Ni asubuhi mwanana kabisa. Karibu sana Bwana Chacha.
Asante sana.
Karibu wote.
Shukrani sana.
Ni asubuhi tulivu na Watanzania wana vitu viwili kwa wakati mmoja. Kikubwa ni timu ya taifa ya Tanzania, maandalizi yake kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya timu ya Algeria, lakini pia michuano ya kombe la FA. Tanzania kikubwa, baadaye tutakuja kuangalia michuano ya FA japo kwa ufupi tu kupata picha halisi kuhusiana na yale yanayoendelea. Chacha, wewe ukiwa ni mratibu wa timu za taifa, maandalizi kuelekea mchezo wa dhidi ya Algeria yamekaaje?
Ya, labda nizungumze tu kwamba maandalizi yamekaa vizuri. Timu imepata kambi ya muda mrefu kidogo. Tulilazimika ku squeeze mechi za ligi kwa kutoa mechi cluster nzima ya ligi ili tuweze kuipa support timu yetu ya taifa ambayo tunajua kabisa iko chini ya mwalimu mzawa na timu yote sasa technical bench na kila mtu anajihusisha na timu ya taifa ni mzawa, yani kwa maana kwamba ni Mtanzania. Hii ni mara ya kwanza kuwahi kutokea katika historia ya mpira wetu. Kila anayejiassociate kuanzia technical bench, supporters, kamati, TFF mpaka wachezaji wenyewe, kila mtu ni Mtanzania. Kwa hivyo tuliamua kutoa support ya kutosha kabisa kwa mwalimu wetu mzawa, Mwalimu Charles Boniface Mkwasa na msaidizi wake Hemedi Suleiman Ali au Hemedi Morocco maarufu, ili waweze kufanya kambi ya kutosha ambayo ilikuwa proposed, wali propose wapate kambi angalau ya siku kama 10 hivi kabla ya kupambana na Algeria ili kuongeza concentration na kuongeza yale mapungufu. Unajua kwenye ligi yetu kidogo inaonekana kuna madhaifu kwa baadhi ya timu. Kuna wachezaji ambao wanakuja kwenye timu ya taifa kidogo wakiwa fitness yao iko chini. Kwa mwalimu alitaka muda wa kutosha ili aweze kupandisha fitness ili tunapoelekea kwenye mchezo mgumu kama na timu ya taifa Algeria ambayo ina professional wengi, basi tuweze kukabiliana nao vizuri. Tunashukuru Mungu kwamba wamepata siku 10 nzuri za training pale South Africa, Johannesburg, na leo hii watakuwa wanarudi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabisa kabla ya kupambana na Algeria siku ya Jumamosi.
Ya, kabla sijaenda kwa wote, umezungumza falsafa nzuri sana ya timu ya taifa kuwa chini ya wazalendo, kuwa chini ya wazawa. Ni changamoto gani ambayo uliiona ukiwa kama mratibu au mliiona na kuona kwamba sasa inabidi iwe hivi ili tuweze kusonga mbele katika soka letu?
Ya, ni baada ya kuwa tumetoa nafasi kwa walimu ambao ni wageni, lakini pia matokeo yalikuwa yanafanana au kidogo mengine yako chini kidogo, tofauti na matarajio. Anapokuja mwalimu ambaye ni mgeni, wakati mwingine anakuwa hawajui sana wachezaji wetu wanacheza katika staili gani. Kwa hiyo hilo peke yake lilikuwa linatosha kumpa nafasi mwalimu ambaye ni mzawa, ambaye anawajua wachezaji wetu wanahitaji nini, weakness zao ni nini, kipindi cha mechi ngumu wanahitaji maandalizi ya namna gani. Kwa hivyo TFF kwa kuliangalia hilo ikaona sasa ni wakati mwafaka wa kumpa timu mwalimu ambaye ni mzawa ili aweze kuondoa zile weakness ili timu iweze kufanya vizuri. Na ilikuwa pia ni Watanzania wengi walikuwa na kiu sasa ya kuona mzawa. Kwa hiyo TFF haikuwa na kipingamizi, ikaona ipatie mzawa kwa sababu pia wapo wazawa ambao tayari walishakuwa tayari, walishaonyesha wana uwezo. Ilikuwa ni kipindi mwafaka cha kumpatia mwalimu mzawa ili aonyeshe naye anaweza kufanya nini. Natoka mwalimu mzawa amepewa timu, mmeona kidogo kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye timu, hata watu wamerudisha ule moyo wa kuipenda timu yetu ya taifa.
Wote timu ya taifa ilicheza mechi dhidi ya Nigeria na ikacheza mechi dhidi ya Malawi. Ukiwa mchambuzi kufuatilia timu, mabadiliko yaliyokuwepo kama anavyoongea mratibu, ni nini ambacho kimebadilika na nini ambacho tunakitarajia kuweza kutuweka kifua mbele kama tulivyotoka katika mechi mbili zilizopita?
Nadhani kikubwa kama alivyosema mratibu hapa ni kwamba ile hali ya timu ya taifa, benchi zima la ufundi kupewa mzawa imerudisha hamasa sana kwa wachezaji na kwa washabiki wa timu ya taifa, kwa sababu unaona yale matokeo, ile trend ya matokeo wanayopata kuanzia tulivyocheza na Uganda tukatoa sare, tukaja tukacheza na Nigeria tukatoa sare, tukafunga Malawi, tukaenda kwao tulifungwa, lakini tukaqualify. Kwa hiyo nadhani ile spirit imerudi, Watanzania wanaipenda timu yao, wachezaji wanaongeza juhudi kutokana na kwamba wanajua huyu mtu ni wa kwetu na sisi tunaweza tukafanya lolote kuhusu hii.
Okay. Mratibu, tumeangalia mechi ambayo imepita. Nyinyi ndio mlikuwa mnaratibu hizi mechi, maandalizi dhidi ya Nigeria, kaangalia maandalizi Malawi nyumbani na ugenini, na pia tumeweza kuangalia jinsi gani ligi yetu na wachezaji wanavyobadilika siku hadi siku. Tukiangalia kwa mfano mechi dhidi ya Malawi ambayo tulicheza nyumbani, ni nini mlichokifanya? Ni uhamasisho gani uliokwenda kwa wachezaji kufikia kucheza kwa hamasa kubwa katika mchezo huu?
Unajua, kwanza kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi sana ni kuwajenga kisaikolojia wachezaji.